Nafasi yake. Yes, kila mtu apambane kwa nafasi yake.
Wewe ungeondoka na nani hapa kwenye first 11 yako kama KA?
Kama ni mimi kwa sasa Kamara.
Yes.
Yes, kwa sasa Kamara, ukizingatia Aishi Manula ametoka kwenye majeraha mpaka arejee itachukua muda. Kwa hiyo nitaondoka na Kamara tu, uongo unafiki mimi siwezi. Yeah, nitaondoka na Kamara kwenye first 11 yangu. Nimemaliza?
Bado sijamaliza. Kiwango cha Augustine Okejepha siku hii ya leo unakizungumziaje?
Kila mchezaji ameperform kwa nafasi yake na kila mchezaji alikuwa vizuri na kila mchezaji alijua kwamba hii ni mechi ya kirafiki na anapopata nafasi anamuonyesha mwalimu. Umemzungumzia Okejepha, ni kawaida yake, lakini kumuona mtu kama Valentine Nouma amefanya noma kweli kweli leo uwanjani, lakini pia Ladack Chasambi, kiukweli safari hii sijui tukose nini, yaani safari hii sijui nini ambacho kitukute wana Simba tukapoteza nafasi ambayo tunaitaka, lakini kiukweli wachezaji wetu wote wameperform kwenye kile kiwango ambacho tunakihitaji. Jamani tulieni kidogo. Tunaendelea kuwaombea Mungu wachezaji wetu wabaki kwenye viwango vyao ambavyo wapo navyo, na bado hujaiona Simba bado sana yeah. Kwa hiyo leo tumeenjoy bodi na tumefurahi kweli kweli, tunarudi majumbani kwetu tukiwa tuna furaha kubwa, kwanza kumuona striker wetu Ateba akiscore leo. Yes, kwa hiyo hakuna mashaka.
Hakuna mashaka.
Dada K kwa mara ya kwanza anapata nafasi ya kucheza na ana score goal. Unamzungumziaje Ateba katika mchezo wake mmoja, goli mmoja na mikimbio yake sahihi wakati akiwa anakwenda kuishambulia goli?
Kumzungumzia Ateba leo itakuwa ni uongo. Actually ni mchezaji mzuri, haiondoi hiyo kariba yake, lakini tunahitaji kumuona zaidi kama wana Simba. Tunahitaji muda wa kutosha kuendelea kumuona striker wetu akiendelea kuscore. Kwa hiyo kumjaji leo Ateba ni uongo. Tushukuru Mungu amescore, tukimzungumzia sana watamroga. Yeah.
Kwa hapa labda pengine inatoa tafsiri gani hasa kuelekea katika michuano ya kimataifa?
Tafsiri ni nzuri. Tafsiri ni nzuri. Tunaendelea kujipanga na tunaomba tuendelee kupata movie za amini mechi na za movie mimi kupata mechi zaidi na zaidi kwa ajili ya kujiweka sawa kwa ajili ya mashindano ya kimataifa. Yeah.
Kwa Simba hii pengine tutarajie haswa, kwa sababu mnaongoza ligi, ubingwa msimu huu bado tutaendelea kutarajia.
Kaka, unauliza ubingwa leo mechi ni mbili? Utakuwa sio mtu wa mpira. Ligi imeanza na kila timu inahitaji kupata ubingwa, kila timu inahitaji kuleta ushindani kwenye ligi, timu zimesajili kweli kweli. Kwa hiyo huwezi kuzungumzia ubingwa leo, lakini tunatamani tuwe mabingwa, lakini kwa leo hatuwezi kuzungumzia.
Hajapata muda wa kucheza kwa muda mrefu tangu ligi imeanza, anamzungumzia Ladack Chasambi. Leo hii pia ameanza, unamzungumziaje performance aliyomaliza nayo ligi na hii aliyoionyesha hii leo?
Ni mchezaji mzuri, ameanzia alipoishia msimu uliopita. Yes, kiwango chake ni bora, ameweza kuassist leo, ameweza kuwa na mchezo mzuri. Talent ni talent tu bro, hata ukae miaka 100 bila kucheza, ukiingia uwanjani unathubutu. Yes.
Ulimwagia sifa nyingi sana Debora Fernandes, bado unaendelea tena kumuona yale yale makubwa ambayo akiendelea kuyafanya, na pale ni ulizungumza na kusema pale ni bado kitabu ndo kwanza kinaanza kufunguliwa.
Nafikiri ni 5% ya Debora Fernando Mavambo, lakini pia ni 5% ya Simba Sports ambayo mnaiona leo. Kwa hiyo Mavambo ni mtu mwingine kabisa. Yaani ukisema Debora Fernandes Mavambo unasema razi za mpira ziwe juu yake. Yes, mpira unamtii, mpira unafanya kila ambacho Dibra anahitaji. Na Simba ni pepo ya wachezaji, na ndio maana unamuona Dibra anacheza na tabasamu. Kwa hiyo bado hamjamuenjoy Dibra, na ndio maana tunasema tunadhulumiwa. Hatuwezi kumwangalia Debora Fernando Mavambo dakika 90. Huko ni kutudhulumu, na tumeandika barua TFF, tunaomba mechi zetu ziwe dakika 120. Huwezi kuishuhudia Simba dakika 90, utaenjoy nini? Yes, unatakiwa uwe na cha kuwastoria, kuhadisia wajukuu zako, watoto wako kwamba kuna Debora Fernando Mavambo, kuna Musa Kamara, goalkeeper aliyosajiliwa Simba, alicheza takriban mechi 5, hajawahi kushika mpira. Furaha kubwa kwanza kumuona striker wetu Ateba akiscore leo. Yes, kwa hiyo hakuna mashaka.
Hakuna mashaka.
Dada K kwa mara ya kwanza anapata nafasi ya kucheza na ana score goal. Unamzungumziaje Ateba katika mchezo wake mmoja, goli mmoja na mikimbio yake sahihi wakati akiwa anakwenda kuishambulia goli?
Kumzungumzia Ateba leo itakuwa ni uongo. Actually ni mchezaji mzuri, haiondoi hiyo kariba yake, lakini tunahitaji kumuona zaidi kama wana Simba. Tunahitaji muda wa kutosha kuendelea Kumuona striker wetu akiendelea kuscore. Kwa hiyo kumjaji leo Ateba ni uongo, tushukuru Mungu amescore. Tukimzungumzia sana watamroga. Yeah.
Kwa hapa labda pengine inatoa tafsiri gani hasa kuelekea katika michuano ya kimataifa?
Tafsiri ni nzuri. Tafsiri ni nzuri. Tunaendelea kujipanga na tunaomba tuendelee kupata movie za amini mechi na za movie mimi kupata mechi zaidi na zaidi kwa ajili ya kujiweka sawa kwa ajili ya mashindano ya kimataifa. Yeah.
Kwa Simba hii pengine tutarajia haswa, kwa sababu mnaongoza ligi, ubingwa msimu huu bado tutaendelea kutarajia.
Kaka, unauliza ubingwa leo mechi ni mbili? Utakuwa sio mtu wa mpira. Ligi imeanza na kila timu inahitaji kupata ubingwa, kila timu inahitaji kuleta ushindani kwenye ligi, timu zimesajili kweli kweli. Kwa hiyo huwezi kuzungumzia ubingwa leo, lakini tunatamani tuwe mabingwa, lakini kwa leo hatuwezi kuzungumzia.
Hajapata muda wa kucheza kwa muda mrefu tangu ligi imeanza, anamzungumzia Ladack Chasambi. Leo hii pia ameanza, unamzungumziaje performance aliyomaliza nayo ligi na hii aliyoionyesha hii leo?
Ni mchezaji mzuri, ameanzia alipoishia msimu uliopita. Yes, kiwango chake ni bora, ameweza kuassist leo, ameweza kuwa na mchezo mzuri. Talent ni talent tu bro, hata ukae miaka 100 bila kucheza, ukiingia uwanjani unathubutu. Yes.
Ulimwagia sifa nyingi sana Debora Fernandes, bado unaendelea tena kumuona yale yale makubwa ambayo akiendelea kuyafanya, na pale ni ulizungumza na kusema pale ni bado kitabu ndo kwanza kinaanza kufunguliwa.
Nafikiri ni 5% ya Debora Fernando Mavambo, lakini pia ni 5% ya Simba Sports ambayo mnaiona leo. Kwa hiyo Mavambo ni mtu mwingine kabisa. Yaani ukisema Debora Fernandes Mavambo unasema razi za mpira ziwe juu yake. Yes, mpira unamtii, mpira unafanya kila ambacho Dibra anahitaji, na Simba ni pepo ya wachezaji, na ndio maana unamuona Dibra anacheza na tabasamu. Kwa hiyo bado hamjamuenjoy Dibra, na ndio maana tunasema tunadhulumiwa, hatuwezi kumwangalia Debora Fernando Mavambo dakika 90. Huko ni kutudhulumu, na tumeandika barua TFF, tunaomba mechi zetu ziwe dakika 120. Huwezi kuishuhudia Simba dakika 90, utaenjoy nini? Yes, unatakiwa uwe na cha kuwahistoria, kuhadisia wajukuu zako, watoto wako kwamba kuna Debora Fernando Mavambo, kuna Musa Kamara goalkeeper aliyosajiliwa Simba, alicheza takriban mechi 5, hajawahi kushika mpira.